Msimu huu umekuwa kama ni msimu wa Yanga hivi kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wadau wengi wa soka wakiwemo mashabiki wa Simba tayari wanaonekana kunyoosha mikono juu ya ubingwa na rasmi wamewakabidhi Yanga.
Kitaalamu hii ipoje?
Hesabu zinaonyesha kuwa hadi sasa Yanga imecheza mechi 22 kati ya 30 na imejikusanyia jumla ya alama 56, huku Simba ikiwa imecheza mechi 21 na kujikusanyia alama 43. Takwimu zinaonyesha kuwa Yanga amemzidi Simba alama 13. Ukichukua mechi 9 za Simba zilizosalia utapata jumla ya alama 27 na ukiongeza 43 alizonazo utapata jumla ya alama 70. Kimahesabu, ili Yanga wafikishe alama 71 ambazo haziwezi kufikiwa na yeyote, wanatakiwa kupata alama 15 katika mechi 8 zilizosalia. Hii ni sawa na kusema kati ya mechi 8 Yanga wanatakiwa kushinda mechi 5. Tahadhari ni kwamba mechi hizo zitapungua zaidi endapo Simba itaendelea kudondosha point kwa kutoa sare au kufungwa. Hivyo ili Simba awe bingwa, kwanza anatakiwa kushinda mechi zote zilizosalia, huku muda huo huo Yanga inatakiwa kupoteza mechi 4 kati ya 8 zilizosalia.
Swali, je, Simba ina garantia ya kushinda mechi zote au Yanga kufungwa mechi 4?
Mdau wa soka akijiuliza swali hili, basi hujikuta anajisemea moyoni,
Yanga bingwa msimu huu.
Lakini pia ni ukweli usiopingika kuwa Yanga ya msimu huu ni bora zaidi ya Yanga ya misimu minne iliyopita. Yanga ile ilikuwa ikiongoza ligi hadi katikati ya msimu wa pili wa ligi na mwishoni kushindwa kubeba ubingwa. Yanga hii tangu ishike usukani pale kileleni haijawahi kushuka hadi leo. Mafanikio haya kwa Yanga hayakuja kwa bahati mbaya. Haya yote yanachangiwa na vitu vikuu vitano ambavyo viko nyuma ya Yanga na ndivyo vitakavyoipa ubingwa wa ligi kuu msimu huu na misimu mingine kama vitaboreshwa zaidi. Vitu hivi vitano huwezi kuvikuta kwa timu zingine zaidi ya Yanga, na hata kama vikiwepo huwezi kuvikuta katika ubora mkubwa kama ilivyo kwa Yanga.
Je, vitu gani hivyo?
Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Usajili.
Kila msimu Yanga imekuwa ikifanya usajili, lakini msimu huu usajili wao unaonekana kuleta matokeo. Baada ya kumalizika kwa msimu uliopita, Yanga iliachana na lundo la wachezaji ambao iliamini kuwa hawana tija kwa timu na kuleta wengine wapya. Kwanza ilibadilisha eneo lote la goalkeeping, ambapo magolikipa kama Djigui Diarra na Johora waliongezwa kuchukua nafasi ya Farouk Shikalo na Metacha Mnata. Kisha ikaboresha eneo la safu ya ulinzi kwa kuongeza mabeki wawili wa pembeni. Kushoto ilimuongeza David Bryson na kulia Jumaa Shaban kutoka Kongo. Baada ya hapo akaboresha eneo la kiungo wa ulinzi ambapo Yannick Bangala na Khalid Aucho walisajiliwa. Eneo lingine lililoangaziwa kwa jicho la kipekee ni eneo la mawinga kulia na kushoto. Yanga iliwaongeza Jesus Morocco, Dickson Ambundo na Yusuf Athman. Eneo la mwisho lililoboreshwa zaidi ni eneo la ushambuliaji ambapo Yanga waliamua kuachana na washambuliaji wake Michael Sarpong na Ditram Nchimbi na hata kuwaleta Heritier Makambo na Fiston Mayele. Huu ulikuwa ni usajili katika dirisha kubwa la usajili. Katika dirisha dogo Yanga iliwaongeza golikipa Aboutwalib Mshery kisha ikamleta Ibrahim Hamad Bacca kama beki wa kati. Katika eneo la kiungo ilimwongeza Salum Abubakar Sure Boy akitokea Azam, lakini pia ilifanya dili la kubadilishana na TP Mazembe kati ya winga Chico Ushindi na Tonombe Mukoko. Yanga hawakuishia hapo, walimwongeza winga Dennis Nkane kisha mshambuliaji Crispin Ngushi akitokea Mbeya Kwanza. Usajili huu unaifanya Yanga kuwa na wachezaji zaidi ya wawili katika eneo moja. Hii imesaidia kuongeza balance katika timu. Timu ilicheza vizuri hata kama iliwakosa baadhi ya wachezaji katika kikosi cha kwanza. Lakini pia usajili wa vilaka kama Yannick Bangala kunaifanya timu kuwa bora zaidi pindi mchezaji muhimu katika nafasi muhimu anapokosekana. Kwa mfano, Bangala amecheza takriban idadi sawa ya kimechi katika nafasi ya ulinzi akichukua nafasi ya Mwamnyeto au Dickson Job sawa na nafasi ya kiungo wa ulinzi Na kati. Lakini pia lazima nikiri kuwa usajili huo ulizingatia mahitaji ya Nasreddine Mohamed Nabi, kwani kama utakuwa umetazama vyema utabaini kuwa idadi kubwa ya maingizo mapya yalilenga kuimarisha mashambulizi pembeni mwa uwanja na katika eneo la ushambuliaji. Usajili umelipa.
2. Benchi la ufundi.
Benchi la ufundi chini ya Mtunisia Nasreddine Mohamed Nabi kwa kuungana na Cedric Kaze, Yanga imeonekana kupiga hatua za mbali zaidi. Mashabiki wa Yanga wanamuita Nabi Profesa. Sidhani kama unajua kwa nini anaitwa hivi.
Kama ulikuwa hujui, chukua hii.
Nabi ndiye aliyemgeuza Feitoto kutoka kuwa kiungo wa ulinzi hadi kuwa mshambuliaji wa pili nyuma ya Mayele. Lengo ni kuweza kutumia faida ya Faisal ya kupiga mashuti mwanaukome nje ya boksi. Pili, Nabi ndiye aliyembadilisha Kibwana Shomari kutoka kucheza kama beki wa kulia hadi kuwa beki wa kushoto. Hapa aliamua kuhakikisha kulia anabaki Jumaa Shaban ambaye muda mwingi hupenda kupanda kushambulia kwa overlap, lakini upande wa kushoto acheze stopa Kibwana Shomari. Nabi ndiye aliyembadilisha Farid Musa Marik na kumfanya amudu kucheza bila shida yoyote kama beki wa kushoto. Kiufupi kabisa, Nabi ameonekana kuwa mtaalamu wa kujua kilichopo ndani kwa mchezaji na hata kuthubutu kukijaribu katika mechi za kiushindani. Hadi sasa Yanga inaonekana kuwa na wachezaji wengi, kwani wengi wao wanaweza kucheza katika nafasi zaidi ya moja kama ambavyo wamekuwa wakifanywa na Profesa Nasreddine Mohamed Nabi. Chini ya Nabi, Yanga ilimwacha kocha magolikipa Razak Siwa na kumleta Mbrazili wa Simba Milton Nenov, lakini pia Yanga ilimrejesha Cedric Kaze kuwa kama kocha msaidizi, bila kusahau ongezeko la daktari wa viungo na kocha wa mazoezi ndani ya timu. Hapa tunaona Nabi anahitaji watu sahihi kutokana na kazi anayoenda kuifanya kwa msimu husika. Nabi amekuwa akiwaamini anaofanya nao kazi, lakini pia anaonekana kuwa msikivu sana, kwani mara nyingi nimekuwa nikiona wakishauriana na Kaze kabla ya kufanya mabadiliko. Nabi ni kocha msikivu, anaamini kosa la Kaze ni kosa lake na linaweza igharimu timu nzima. Cha ziada alichonacho ninachokipenda kutoka kwa benchi la ufundi la Yanga ni kuelewana kifalsafa, lakini pia hawana mambo mengi isipokuwa wanajitahidi kila siku kujenga uelewa wa kimbinu kwa wachezaji, jinsi ya kushambulia na kujilinda kwa kutumia falsafa moja. Benchi la ufundi la Yanga kuanzia kwa kocha mkuu hadi kwa mtunza vifaa vya timu wanaonekana kushikamana na kuelewana. Nabi anaonekana kuwa ni mtu wa kuchukulia vitu poa, hana makuu, anajua kuishi na kila mtu na kuuthamini mchango wake hata kama utaonekana kuwa ni mdogo kiasi gani. Hawa ndio wenye siri ya kambi, wao ndio wanajua huongea nini na wachezaji kabla ya mechi na katika vyumba vya kubadilishia nguo ili kurudisha morali kwa timu.
3. Uongozi.
Vitu vyote vizuri katika timu huletwa na viongozi. Uongozi bora huwa na benchi la ufundi imara na timu bora ya kiushindani. Kwa jinsi Yanga inavyoendeshwa, unaweza kudhani kutakuwa na mgongano wa kimaslahi kati ya upande wa GSM na upande wa kina Mshindo Msolla. Kule kwa GSM kuna CEO wa Yanga ambaye hujitambulisha kama mshauri wa klabu katika masuala ya mabadiliko, ndugu Senzo Mbatha. Lakini pia kwa upande wa Yanga ya wananchi kuna mwenyekiti Mshindo Msolla na katibu mkuu ambaye ndiye mtendaji mkuu wa klabu. Kwa GSM ndiko aliko Haji Sunday Manara, lakini kule kwa Msolla kuna Hassan Bumbuli. Licha ya mgongano huo wa kinafasi ndani ya klabu moja, lakini Yanga wanaonekana kuwa imara zaidi, kwani hakuna migogoro na kila upande unaonekana kufanya kazi yake stahiki. GSM anahudumu kama mdhamini wa klabu licha ya kuhusika kwa asilimia zaidi ya 70 ya gharama za uendeshaji wa klabu, lakini bado Msolla na wenzake wana mamlaka kamili na wanaheshimika. Kiukweli hili jambo ni kubwa na linastahili pongezi kubwa. Pande zote mbili zinaonekana kushirikiana na zote zina uelekeo mmoja wenye lengo la kubeba ndoo na kufanikisha mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga. Uongozi wa Yanga kwa sasa ukiamua jambo lao basi lazima litimie, haliwezi kushindikana kwa kigezo cha fedha, kwani GSM yupo. Kama ambavyo amewezesha kwa kiasi kikubwa usajili wa wachezaji wazuri wa kimataifa kama ilivyo kwa Khalid Aucho, yani Kibangara na Fiston Kalala Mayele. Hii ni sawa na kama ambavyo atakavyofanya kwa msimu ujao kwa kutenga fungu la maana kwa ajili ya usajili mkubwa tayari kwa michuano ya kimataifa. Huku hakuna kususa wala kumlaumu mwingine hadharani, huku kila kitu kinaishia ndani, vinavyokuja nje ni matokeo chanya tu. Wakiendelea kuwa pamoja hivi, wakiongozwa na mlengo na lengo moja, basi Yanga naitabilia kufika mbali zaidi kimataifa, lakini pia ina nafasi nzuri ya kubeba kombe la ligi.
4. Simba.
Kama utani vile, lakini Simba kama Simba imesaidia Yanga hadi kufikia hapa ilipo. Kwanza kabisa, bila shaka utakuwa unakumbuka kocha wa magolikipa Milton Menov aliyemnoa kwa mafanikio makubwa Aishi Manula na hata kuiwezesha Simba kufuzu robo fainali klabu bingwa Afrika ikiongoza kundi juu ya Al Ahly, AS Vita na El Merreikh. Alivyotimuliwa na Simba, Yanga waliiona fursa wakamchukua, na hadi naandaa uchambuzi huu Diarra ndiye golikipa bora zaidi nchini kitakwimu. Unamkumbuka Haji Sunday Manara, yule aliyekuwa akichachafya Yanga kila kona bila kupumua? Aliikingia kifua Simba na bosi wake hata kama kulikuwa na udhaifu kweli. Yule asiyekubali taswira ya klabu ichafuliwe na yeye akisikia.
Alipotimuliwa tu, Yanga wakaona fursa wakamchukua.
Kwa sasa Manara ndiye bulletproof, yaani mawe yote yanayotupwa Yanga kuwafikia viongozi, yeye ndiye huyazuia na kuyarudisha yalikotoka, huku akiwaacha viongozi wake wakifanya kazi zao comfortably. Kama ni simu, basi Manara ni screen protector. Kama ni jicho, Manara ni kope. Yaani ukitaka kumsema vibaya Mshindo Msolla au Gharibu, lazima uwe na uhakika kuwa maneno yako hayatafika, kwani yatayeyukia kwa Manara, na yakishayeyuka Gharibu hata yasikia na hatapata madhara yoyote, na ataendelea kuwa comfortable kufanya kazi zake. Hii ndiyo kazi kubwa anayoifanya Manara pale Yanga, lakini pia huhamasisha mashabiki kuipenda timu yao na kuingia uwanjani. Hii husaidia kutengeneza pesa kwa klabu kupitia uuzaji wa jezi na gate collection. Lakini pia Manara ametoka upande wa pili, upande uliochukua ubingwa mara 4 mfululizo, hivyo anajua mbinu zote. Kiufupi, Manara amekuwa mtegua mabomu wa Yanga.
Kiujumla Manara yuko pale Yanga strategically.
Lakini pia Simba imeisaidia Yanga kwa kiasi kikubwa, kwani mechi nyingi za Yanga zilichukua siku nyingi kutoka mechi moja hadi nyingine. Hii ni kutokana na Simba kushiriki michuano ya kimataifa. Hii ilifanya wachezaji wa Yanga kupata muda mwingi wa kupumzika na hata kuwa imara zaidi. Lakini pia hata athari za majeraha hazikuwakumba sana, na muda mwingine wale waliokuwa majeruhi walijikuta wanapona kabla ya siku ya mechi.
5. Kutoa misaada.
Matukio ya Yanga kutembea vituo vya wenye uhitaji na kutoa misaada unaweza kuchukulia kawaida hivi, lakini ukweli ni kwamba kutoa kwa wenye uhitaji kunazaa baraka nyingi na kufungua milango ya riziki kwa mja. Yanga wanachokifanya ni kufungua milango ya ushindi kila wanapotoa misaada yao. Ukitaka kuamini hiki ninachokwambia, waulize wanaopewa misaada hiyo ni maombi gani huwaombea Yanga. Utabaini kuwa ushindi wa Yanga ni matokeo ya maombi ya watu wengi, wakiwemo watoto na wengine wenye uhitaji.
Acha Mwenyezi Mungu awabariki.
Huu ni msimu wa Yanga. Kwa sababu hizi tano, Yanga wana kila sababu ya kubeba ubingwa msimu huu. Niandikie hapo chini, unadhani ni sababu gani nyingine nitakuwa nimesahau? Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.